Mpenzi wangu, unajua kuna dili ambalo nimeelezwa na yule mtoto wa yule rafiki yako ambaye ulikuwa unakaga naye hapa ambaye alinitaka, Mama Tyson. Unamkumbuka Mama Tyson ambaye ni rafiki yako? Ameniambia kwamba yeye anaimba siku hizi. Yule anaitwa sijui Rebecca ambaye kichwa chake kidogo kimeshtuka. Sasa sijui ananipa dili la kweli ama ananipa dili la uongo, kwa sababu ameniambia yeye anaimba, tena anaimba vizuri na tayari amepata producer wa kuweza kutoa nyimbo zake. Kwa hiyo alikuwa anataka mimi nifanye kolabo aweze kunipa pesa niweze kuendeleza biashara zangu. Sijui wewe unalionaje hilo mpenzi wangu? Nimeona nije kwanza nizungumze na wewe. Unaona hicho kitu kinawezekana kweli kwa yule mtoto ambaye kichwa chake kimeshtuka?
Wewe unajua kuimba? Unajua kuimba wewe? Mbona hata siku moja sijasikia ukiimba hapa? Eh? Hebu niambie, unajua kuimba? Kwa sababu huyo Rebecca mwenyewe akili zake sio nzuri. Nasikia zamani bwanake aliwahi kumpiga hiyo kichwa, alipiga hiyo kichwa. Ndo maana ile kichwa unaiona kama imeshtuka. Wakaenda wakamtoa huko kwa mume wake. Ndo maana unamwona huyo Rebecca yuko vile. Sasa atakuwa anaimba nini? Yule atakutia tu aibu, shauri yako. Unaweza ukajaribu, huwezi kujua, labda wakati mwingine anazungumza vitu vya kweli, lakini mimi sioni. Bora tu uje pale kijiweni tuuze nyanya na huo weupe ambao uko nao, watu wanaweza wakaja wateja tukapata wengi. Ama unasemaje Sam? Si.
Katai, tunaweza uza nyanya, lakini sasa tunapataje kipato cha ziada? Inabidi tutoke katika haya maisha. Wacha nijaribu naye niangalie hiyo nyimbo yake ni nyimbo gani, alafu mi nitakuja kukuambia, kwa sababu sikutaka kukaa naye usije ukasema kwamba mimi nakusaliti. Kwa hiyo nimekuja nikakwambia kwanza, kama una afiki niweze kwenda nimsikilize, kama nyimbo inaeleweka niweze kutia vesi zangu, nitajitahidi hivyo hivyo. Unajua hata mimi kidogo koromeo ninalo, kwa hiyo nitajitahidi tuweze kutoa hiyo single na tuangalie namna ambavyo inaenda. Unaweza ukakuta hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kutoka katika haya maisha.
Haya, tafuta basi hiyo pesa. Ukiona hiyo pesa haipatikaniki, njoo tuuze nyanya, changamka na mboga za majani. Unajua huu mtaa ukipitisha mboga za majani asubuhi asubuhi, ukiwa umebeba lile del ukajaza, yani una kafaida kako. Hela ya kula haikupigi chini, haikupigi chenga. Kwa hiyo wewe nenda kajaribu na kuachia. Mi unajua mimi sipendi kelele, nimekuachia wewe, nenda kajaribu. Ukiona anakushinda urudi. Biashara ichangamke sasa. Mdogo wangu, mbona umenifuata huku kazini? Kuna matatizo gani? Mimi si nimemwacha mama mzima kabisa. Kuna shida gani nyumbani mpaka umenifuata na sio kawaida yako? Au mama amekutuma? Au ndo mama amekutuma uje ugeuze sasa mambo yako, uje ufanye kama anavyofanya yeye? Maanake mama anafanya vitu vya ajabu, na nikimwambia ananiona kama mimi yani na sijui namfanyaje yani. Hebu nieleze tatizo ni nini tena? Hey, Flora dadangu, mama yako ameshabananga, mama yako ameharibu. Mama yako kumbe jana mjomba amekuja bwana, si asimjibu vibaya. Hey, mjomba katoa siku 30 kwenye ile nyumba tuondoke, sijui hata tunaenda wapi jamani. Na amekataa, amesema tupeleke shule. We unaona hapa maisha yalivyokuwa yamebadilika, haya maisha yalivyokuwa, Yesu wangu, sijui tunaenda wapi. Yaani mimi nachanganyikiwa, sijui hata yani sijui nisemeje. Yaani Flora, hebu fanya namna, ongea na mjomba, ama kama unaweza kuongea na huyo mtoto wa mjomba, ongea na huyo mtoto wa mjomba, mjomba apunguze hasira. Tutaenda wapi? Mjomba ndo ngao yetu. Mjomba ndo ambaye ametusomesha kipindi chote hicho, halafu mama anakuja anaharibu tu, yaani kamwaga kila kitu, mboga, mchele, mafuta, mayai, sijui yaani kapasulia huko kila kitu, yaani huo mchanato, yaani hata sijui nikuelezeje. Yesu, usiniambie mjomba alikuja nyumbani mama akamjibu vibaya. Hivi mamako ana matatizo gani? Mbona mi nimekaa naye chini nikamwelewesha sana eh? Tatizo la mama ananiona mimi kama adui yake, kumbe mimi ni mtoto wake. Sasa tutafanyaje mdogo wangu eh? Afadhali hata mimi niko chuo, Rozi huko kidato cha sita eh? Akikuachia hapo mjomba inakuwaje? Maisha yako ndo yameharibika eh? Wacha mi nikaongee na dada Sara nione namna ambavyo inakuwa, kwa sababu si unajua dada Sara akitoka mjomba akaja Marco ndo anayefuata ni dada Sara. Alafu dada Sara na ushawishi mkubwa sana kwa mjomba. Wacha nikaongee naye, alafu yeye atanishauri kama nione kama niende kwa mjomba ama vipi eh, mdogo wangu. Lakini zungumza na mama, wewe ndo kipenzi chake. Wewe ukizungumza na kusikiliza, mimi nikizungumza ni adui, adui wa familia.
Haya, angalia sasa. Dadangu, hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Hebu zungumza naye, zungumza, semezana, mwambie, eh? Maanake mi sikujua mama ana akili mbovu hivi. Sikujua kabisa. Yaani mi namjua mama ana kichwa kibaya na ni kweli ananipenda, lakini mi siwezi kumshauri huo ujinga. Unanijua kabisa. Hey, dadangu, mi ni mbea tu, lakini kwenye hao mambo hapana, sipo. Hey, yaani mimi ndo sijui itakuwaje yani. Nimechanganyikiwa. Hey. Yeah, rafiki yangu za masiku umepotelea wapi Latfa, eh? Maanake sio kawaida yako ya wewe kuweza kukaa kimya hivi. Ni nini ambacho kimekupata Latfa? Mbona siku hizi hatutafutani sana, eh? Inaonekana uko busy sana na muda mwingi uwaga tena hauji kule kwenye duka la jumla kuchukua nguo. Unachukuliaga wapi rafiki yangu? Nimekusubiri nikikupigia simu zangu ushiki, nikasema nini, ngoja nikamwone rafiki yangu ana shida gani jamani huyu rafiki yangu. Sishiki simu, mambo yamekuwa mengi, yaani mengi kuliko maelezo. Hapa tunapozungumza, wacha nikuambie tu, mimi na Mr. Lee hatupo pamoja tena. Eti huwezi amini Mr. Lee, yaani amenigeuka, yaani sikujua kama Mr. Lee angekuja kugeuka kiasi hiki, eh? Unaweza kuamini eti Mr. Lee kuna mwanamke mwingine ambaye anatoka naye, hata mtoto wake mwenyewe hahangaiki naye, wala hatamjali, wala hatajui Ramadhani amekula nini, Ramadhani amevaa nini, Ramadhani anasoma na nini, eh? Hebu niambie, kweli nitaacha kucharuka na biashara? Nitamwacha mwanangu yani akae tu azagae zagae? Siwezi mimi Latfa, lazima nipambane, kijana wangu asome tena kwa elimu ile ile ambayo alikuwa anapatiwa kipindi tukiwa wawili. Lazima nikukuruke. Ndo maana unaona maisha yamebadilika Cindy, sio kama zamani rafiki yangu. Lati, vipi tena? Umenitisha. Huyu Mr. Lee kapatwa na nini mpaka unagombana na mamako kwa sababu ya Mr. Lee? Eh? Wewe umepambana mpaka ile kampuni ikasimama. Mr. Lee amesahau alivyokuwa anavaa vitu vimechakaa. Tukakuonya Lati usiolewe na Mr. Lee, ulitusikia? Mr. Lee ukakimbia, wewe ni Mr. Lee, kichwani kuna blinki tu Mr. Lee. Leo hii wako kusaliti pale ulipomtoa Mr. Lee amesahau. Lati mama, una moyo. Lati, unakumbuka lakini? Sasa we maisha yako unayapelekaje Lati? Kwa sababu tuachane na huyu Mr. Lee, yeye ameshaanza maisha yake na ameamua kuendelea. Wewe rafiki yangu, vipi na huyo Ramadhani? Maisha yenu sasa hivi mwaka wapi? Wafanya nini basi hata tujue rafiki zako, tujue namna gani ya kuweza kukusaidia rafiki yetu, eh? Ndo hivyo tena sasa nifanyeje ndugu yangu? Sina hata la kufanya, niipo natoatoa tu macho kwa mama yangu, naogopa kwenda. Alivyonionya kwa huyu Mr. Lee, nilivyoenda ya kinyume mama mpaka kuolewa na Mr. Lee, narudije nyumbani? Namwambiaje mama yangu? Namtizamaje usoni? Bora nigangamale kikike. Najua mwenzangu hiki hiki kidogo ambacho niko nacho, ninakaa sehemu nauza zangu nguo, nikastoo kangu, najua nitafika na mtoto wangu atasoma. Maadamu ninaye mtoto huyo huyo mmoja, Ramadhani atasoma, nitapigana kufa na kupona, atasoma. Na huyo babake akili zikija kumkaa sawa, kwa sababu yeye ni ukota ukota. Sasa ndo atakaponikuta sasa na mimi Latfa kichwa changu sasa kishafyatuka. Ila Lati usijali, sikiliza nikwambie, kuna mikopo ya kina mama siku hizi, kuna vikoba, kuna vikundi mbalimbali vya kina mama vya kusaidiana. Ingia kule kidogo unachopata unadunduliza kule. Mimi nakuhakikishia utafika mbali, na ukikwama sie tupo, tutakushika mkono hivyo hivyo kidogo kidogo, japo sie marafiki zako sio matajiri, lakini tupo tutakushika mkono. Lati mama, eh? Yaani umenishangaza, yaani bado nashangaa kuliko maelezo. He, shogangu Amina ulikuwa wapi? Wacha nikwambie leo amekuja kijana. Yaani Lorenzo anasubiri, Marco anasubiri. Hey, hilo gari ambalo amekuja nalo hapa ofisini. Hilo gari ambalo amekuja nalo hapa. Yaani Amina wewe hata tairi yake tu, hata tairi yake utaomba ikukanyage, ikupitie, yaani kumalize kabisa. Sikiliza nikwambie Amina. Hey, huyo mwanaume ambaye amekuja hapa ofisini sijui nikwambiaje. Nimeenda jikoni nimempikia chai, nimeweka madikodiko, nikasahau na majani yenyewe nikaongeza. Nikasahau kwamba mimi nina mkono wa majani kupita maelezo. Eh? Sikiliza, yani Amina sijui nikwambiaje. Nimekutafuta wewe uunge hiyo chai, nipeleke, nipate hata mchumba. Amina sijui hata ulikuwa wapi. Amina mbona leo umechelewa sana kazini unajua? Yani ule mwanaume unipeperushia njiwa wangu tena Amina. Eh?
Kwani amekunywa ile chai? Eh? Nikashangaa yani amepiga tu mdomo mmoja. Yani akaweka pembeni, akaanza kuongea na Mr. Joseph. Yani Amina, nimeshikwa na hasira. Nimetamani hata nikalie kwenye kile kikombe nianze kusafiri na kile kikombe. Hivi wewe kifaruande, kila nikikutana na wewe ni wanaume, ni wanaume, ni wanaume. Eh. Mwanamke mkubwa namna hiyo, binti mkubwa hujui kupika chai. Eh. Alafu wewe hawa watu ambao unawaona hapo ofisini, wao unajua kwamba hawana wake. Una kazi ya kurukia tu na kuparamia, unarukia na kuparamia. Utasema sasa miogo iko shambani sasa imedandiana. Eh? Wewe una matatizo gani? Eh? Una matatizo gani binti? Hauwezi kutulia, hauwezi ukakaa ukatulia, ni ukapana hiyo miguu yako ukatembea ukakaa ukatulia kabisa, yani ukakaa sehemu moja mpaka uanze kuhangaika na wanaume za watu. Sio usubiri wa kwako Mungu akikuletea. Eh? Unachong'ang'ania unang'ang'ania nini? Alafu unaniambia mimi angenipitia, anikanyage. Angenikanyaga ungekuwa unaongea na nani hapa? Eh? Wewe Zamira, una akili timamu kweli wewe? Una akili timamu nakuuliza? Eh? Yaani mimi nije nikupikie chai ya kumpelekea huyo kifaa Rwanda mwenzako? Wewe usinicheze, usinipandishe mashetani ya kwetu wewe. Yaani Amina, wewe hata uelewi. Uelewi hata kidogo, hata nikukwambia nini uelewi Amina, kwa sababu hujawahi kupenda. Yaani unaonekana wewe afadhali hata rafiki yangu Andrea Kimbaba. Kimbaba anajua kupenda. Si ndio maana Lari anaondoka naye, eh? Wewe sasa hata ndoa yenyewe na wasiwasi hata kama ulishawahi kuwa nayo. Kwa sababu Amina, yani uko kama una damu baridi, uko kama sijui ni nini yani. Yaani wewe uko moto, uko moto, uko moto saa zote. Amina, uelewi eh? Haya mambo tuache sisi wasichana wa sasa. Unajua unapomwona mtu ambaye maisha yako unaona kabisa haya hapa maisha yamenyoka namna hii, halafu unaona kuna vitu vinakukwamisha kwamisha hivi. Amina, unajua unaweza ukajinyoka ukajimaliza ukajiua kabisa ukaondoka huku duniani. Lakini mimi Zamira nagangamala, yani nagangamala, najaribu kutafuta huku natafuta huku eh? Unataka nikwambie nini jamani eh? Unataka niseme nini? Wewe ni rafiki yangu, ni mama mtu mzima, unajua hata kusoma saikolojia hata ile ya Kingumbaru unaelewa. Hebu niangalie mimi, unajua mimi nateseka na nini? Yesu wangu, nateseka na mapenzi, mapenzi. Wacha nikwambie wewe, kama mapenzi yanakutesa, naenda kanisani kaombewe. Hilo ni pepo la ngono, pepo chafu linakusumbua. Umesikia wewe? Naenda kakanyage mafuta eh? Haiwezekani yani kila mwanaume unayemkuta wewe unamrukia tu, unamrukia tu, unamrukia tu. Alafu binti, huku duniani kuna magonjwa, kuna magonjwa, kuwa makini. Sio kila mwanaume tu unayemwona unaenda naye, hujui kama hata ana pepo punda, hujui kama hata ana virusi vya ukimwi, hujui kama hata ana magonjwa gani. Wewe unakimbilia una pupu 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 na unataka uingie kabisa, uingie mzima mzima. Sikiliza nikwambie Zamira, huyo mamako nahisi hajakufunza vizuri. Nenda kama ukiona yani mashetani yako yanapanda, nenda chukua maji ya moto, woga huko bafuni, utaona hao mashetani kama hayataondoka. Alafu siku nyingine usio unanieleza mimi vitu vya kijinga. Toka pumbavu wewe.
Nimekuleta hapa uje unipe hizo voko kabla tujaenda kwa huyo producer, kabla haujaenda kunitia aibu. Hebu imba yako kanyimbo ambapo unataka ukaimbe, niangalie kama naweza nikaweka voko zangu ama siwezi kuweka voko zangu, kwa sababu unaweza ukawa unaniambia kwamba unajua kuimba, kumbe vitu vyenyewe havipo, ni vitu vya ajabu.
Tulia mzungu, tulia nikupe mambo eh? Unataka nyimbo gani? Unataka niimbe tuimbo twa mapenzi? Unataka niimbe tuimbo twa kufurahisha, twa kushangilia, ama twa kualika walimu eh? Ama kwa kuondoa walimu? Unataka tuimbo gani? Niambie sasa. Hapa nina nyimbo nyingi. Unajua hapa kichwani nina mafaili ya nyimbo. Wewe unataka wimbo gani?
Wacha kunisumbua bwana, wewe imba hicho kitu ambacho uko nacho niweze kusikia, nijue kama naweza kaingiza voko ama hamna.
Haya, usinitenge mimi leo nina huzuni mkubwa. Usinitenge mimi leo nina huzuni mkubwa. Mwalimu wetu kuondoka nina huzuni mkubwa. Wewe sema kiriri. Mwalimu wetu kuondoka nina huzuni mkubwa. Kiriri. Ah, we mbona sasa usemi kiriri? Sema kiriri. Ah. Si unajua sasa ukisema kiriri ndo nyimbo inakuwa nzuri zaidi. Eh. Sasa wewe umekaa unanyamaza, unanikodolea macho. Yaani mimi napiga mavokali, alafu unanikodolea macho.
Woyo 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 woyo, nimekutana na kichaa. Yaani kumbe siku zote hizo naambiwaga wewe ni kichaa, kumbe kweli punguani. Yaani huo wimbo kweli, kiriri ni nini? Kiriri ni nini? Eh? Yaani kabisa uende kwa producer ukaimbe kiriri. Kiriri. Sijui unaimba lugha tawe ya wapi Mungu wangu. Eh? Huyo producer sana akaogopa, akajua sasa ni misukule imekuja imefufuka. Eh? Yaani unanifanya mimi kama mjinga, nimeshakula nauli. Bora hata ningepeleka mboga kule. Eh? Cha Usmangala kale. Sasa ni nini? Nimepanda daladala tumekaribia kwa producer, nyimbo ni kiriri. Ah. Yaani wewe bwana. Ah, wacha niende zangu punguani wewe.
Ah, Mzungu, na we nini bwana, hujaelewa wimbo. Unajua kiriri ni moja ya kiitikio kinavutia kwenye wimbo. Si unaona hapo tunamwaga mwalimu. He, tulikuwa tunamwaga mwalimu wetu mpendwa. Mwalimu alikuwa anatufundisha somo la sayansi. Si unajua sayansi? Sayansi kilimo. Sasa wewe ulitaka niimbe nini? Si nyimbo sasa hizo ambazo unazijua. Inabidi uanze na kile ambacho unakijua. Na mimi nimeanza na hiyo. Wacha usiogope kuhusu kiriri. Kiriri ni kiitikio. We twende kwa producer. Twende kwa producer tukamdanganye danganye, halafu mimi niimbe. Tuitoe hiyo nyimbo. Utaona kama tupate watu ambao watatusupport.
Yaani we nadhani wewe hey, uko kwenye dunia yako, uko kwenye dunia yako kabisa eh? Yaani nadhani mume wako alivyokupiga aliondoa ubongo, kuna sehemu ambayo aligusa vibaya eh? Yaani Kiriri, aya Miss Kiriri, wacha niende. Yaani huyo mume wako amekuharibia maisha sana hey, hey, wewe hii dunia unayoishi ni dunia gani? Usikute unakaa na vibwengo na vitu vingine ambavyo havieleweki. Ai, wacha niende.